Mambo kadhaa ambayo yamemshinda Diamond Platnumz japo yeye ni msanii mkubwa. Moja, kushindwa kumtoa Anston. As you know kwamba Anston ni mmoja kati ya kijana wa marehemu Banza Stone ambaye kwa mara ya kwanza alionekana kwenye wimbo wa Maua Sama ambao unafahamika kama Iokote, na kijana alionekana na kipaji. Diamond Platnumz chini ya record label ya WCB Wasafi wakavutiwa na kijana huo na wakamweka chini ya record label ya WCB Wasafi na wakamfanya yeye aweze kurekodi EP yake ambayo baada ya muda, kutokana na chanzo ambacho sio rasmi, ni kwamba sababu ambayo ilimfanya Anston aweze kutoa mini album hiyo au wengi tunaziita extended playlist bila ruhusa ni kwamba aliona kasubirisho, ila walezi wake waliona mtoto wao atendewi haki, wakashindwa kuvumilia na kuamua kwenda kwa mama wa boss wa lebo, na si mwingine ni Mama Dangote, na kusema kwa nini dogo muda mrefu kawekwa benchi. Boss nasikia alipata habari, alimind sana na kumwambia dogo asepe mazima. Sasa dogo ndo maana akaamua atoe EP yake ambayo inafahamika kama The Amazing, lakini sababu ambazo tumeshindwa kuzitambua ni kwamba EP hiyo au extended playlist hiyo ya mtu mzima Anston haipo tena kwenye mtandao wa YouTube na digital platform nyingine. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna vitu ambavyo wamevipokea kutoka WCB kwamba hatakiwi kutoa EP hiyo. Mbili, kutengeneza maadui wengi kuliko marafiki. Ukimtazama Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, marafiki zake ni wasanii ambao wako chini ya record label yake. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi, au kama hawako chini ya record label yake ni watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwake kutokana na hali ngumu maybe za kimaisha, kwa sababu ukiangalia watu ambao wanafanya nao kazi sasa hivi au ambao wanaonekana kuwa nao karibu ambao hawako chini ya record label ya WCB Wasafi ni watu ambao waliwahi kuingia nao katika matatizo. Baba Levo wamemsema sana Diamond siku za nyuma, H Baba, I mean sorry, Dudu Baya na watu wengine, lakini baadaye amekuja kwa sasa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna watu ambao walikuwa na urafiki mwingi wa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi hawako tena karibu naye. Wa kwanza Shetta, sababu ilitajwa kuwa ni kutembea na mke wa Shetta, lakini hatuna uhakika na hilo. Mbili, mwingine wa pili ni Omari Nyembo, wengi tukimfahamu kama Ommy Dimpoz. Kwa mujibu wa Ommy Dimpoz anasema kisi ya kwanza ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu Isaac ni kwamba kisi ya kwanza wana kisi kwa mara ya kwanza, Ommy Dimpoz alikuwa kwenye gari, ni mtu ambaye aliwaunganisha yeye pamoja na Wema. Lakini pia hata Diamond pikipiki yake ya kwanza kununua walikuwa wakiipanda wote na Ommy Dimpoz mpaka wanafika kwenye mlima inaishiwa mafuta wanaisukuma. Kwa hiyo ni moja kati ya marafiki ambao Diamond Platnumz hakutakiwa kuwatupa, lakini moja kati ya chanzo ambacho Ommy Dimpoz aliwahi kukisema kwamba kilimtenganisha yeye na Diamond ni ile the way ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akipenda kumzunguka. Yani maybe Ommy Dimpoz anamtafuta mtu ampigie saxophone kwenye wimbo wake na Diamond anamzunguka na utafuta. Mara anamwambia twende wote Nigeria nipate connection, Diamond anatangulia na anaposti picha ameshaonekana yuko Nigeria. Kwa hiyo Ommy Dimpoz anakuwa akosa maneno. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu ambaye alitakiwa kufanya collab akiwa wa kwanza na Iyanya alikuwa Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz muda ambao anafika studio, ambao anafika hotelini wanamwambia Diamond na Iyanya tayari wako studio. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Namba tatu, kushindwa kumaintain biashara zake. Tunafahamu Diamond Platnumz ni mtu mkubwa na ana kipato kikubwa, pia ni msanii mzuri ambaye amekuwa na pesa nyingi na moyo wa kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kutoka kwamba amewashika vijana mkono vijana wengi, na kikubwa ambacho tunampongeza ni kwamba ameweza kuwaaminisha wazazi wakaamini katika vipaji vya watoto wao. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kumaintain biashara zake ambazo alizianzisha hapo awali. Biashara ya kwanza ilikuwa ni Diamond Perfume, moja kati ya perfume ambazo ziliuzwa bei ghali sana, 105,000, lakini ilishindwa kuendelea kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu sisi kuweza kuzifahamu. Alishindwa kumaintain biashara ambayo inafahamika kama Diamond Karanga. Tunakumbuka alilaunch brand yake ambayo inafahamika kama Diamond Karanga, lakini siku hizi hazipo sokoni. Alishindwa kumaintain Wasafi.com. Tunakumbuka alianzisha mtandao wa kuuza ngoma kwa wasanii huku akiwa amesaini mikataba na wasanii kutoka ndani ya mipaka ya 255, nazungumzia Tanzania pamoja na Kenya, lakini Wasafi.com ilifeli na kuweza kusimama mazima. Nne, ameshindwa kuifanya media yake kwa maana ya Wasafi Media House kuwa media ya watu wote, kutokana kwamba yeye siku za nyuma alikuwa anasikika ni mtu ambaye anazilalamikia baadhi ya media kutompa support, lakini yeye baada ya kuwa ameingia katika ulimwengu ule wa kumiliki media house kwa maana ya Wasafi TV na Wasafi FM, kuna baadhi ya wasanii ambao Wamekuwa hawapati access ya kuweza kufanya interview katika kituo cha Wasafi TV na Wasafi FM, lakini pia wamekuwa hawapati ile access ya kuweza kupigwa au nyimbo zao kupigwa kama wasanii wengine wanavyopigwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye alikiexperience, akawa anawalalamikia mabosi wa vituo vya TV kipindi hajaanza kumiliki, lakini yeye alivyoingia pia na yeye amefanya hivyo hivyo. Tano, ameshindwa kuwafanya Lavalava, Mbosso pamoja na Queen Darleen kuwa wasanii wa kimataifa. Kwa makini ukiwa unaangalia sana record label WCB Wasafi sasa hivi, msanii ambaye ana uwezo wa kuchanja mbuga na kwenda nje ya Tanzania au Afrika na akafanya show na akakubalika sana, atakuwa ni mtu mzima Rayvanny. Mbosso atakubalika sana kwa upande wa magharibi na kwa upande wa mashariki nazungumzia Oman pamoja na nchi kama Dubai, lakini kwa upande wa Marekani Mbosso hawezi kwenda kufanya show kutokana na aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Umekuwa ni muziki ambao unahitaji mtu uelewe kile ambacho anakiimba. Lakini pia Queen Darleen ni mmoja kati ya wadada ambao toka senior chini ya record label ya WCB Wasafi hajawa na hiti za kutosha ambazo zitamfanya yeye aweze kufanya show hata kwa wenzetu Kenya. Lakini pia tunapenda kutoa pongezi kwa kuweza kumbrand mwanadada Zuchu mpaka ameweza kufanya collab na wasanii wakubwa kutokea maybe Nigeria, na mzungumzia mtu mzima Joeboy. Lakini pia sasa hivi amefanya ngoma na Spice Diana, amekuwa akifanya collab tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa Lavalava tunafahamu kwamba hajawahi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenda kufanya show Marekani toka sasa chini ya klabu ya WCB Wasafi. Kwa hiyo ameendelea kuwafanya Lavalava, Mbosso pamoja na Queen Darleen, ameendelea kuwafanya wawe ni wasanii wa Tanzania na hajawawekea malengo thabiti au hajawawekea zile njia thabiti za kuwafanya wenyewe waweze kutoboa kimataifa kutokana na aina ya muziki ambao wanafanya. Sio kwamba hawana vipaji, lakini the way ambavyo amewabrand, kutokana kwamba Mbosso maybe angekuwa amewahi kufanya collab maybe na msanii kutokea Nigeria, amewahi kufanya kazi na msanii mmoja tu kutokea Nigeria na yeye anafahamika kama Ricardo Banks. Basi angekuwa amefanya na wasanii tofauti tofauti, wengi wangeweza kumzingatia Mbosso japo anaimba Kiswahili, lakini msanii kama Lavalava pia watu wengi wamekuwa wanasema hana nyota, lakini mimi kwa upande wangu nasema hana nyota, lakini naona WCB haijamwandalia mazingira mazuri ya kuweza kumtoa. Huo ni mtazamo wangu. I'm not an angel, I'm human being. Unaweza ukaniprove true au ukaniprove wrong kwenye comment section. Kama nitakuwa nimekosea utaniambia, kama nitakuwa nimepatia utaniambia. But this is my point of view kwenda kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, msanii ambaye ana heshima sana Afrika na ametupa heshima kubwa Tanzania, lakini sio kwamba na yeye ni angel. He is not an angel, he is human being. Kwa hiyo pale ambapo anakuwa ameenda wrong au kuna vitu havijaenda sawa, ndio kazi ya media sisi ni kuwanyoosha na kuwaweka kwenye mstari ambao unastahili kuwa. Na kazi ya media sio kurely kwenye timu moja, ni kwenda kwenye reality, lakini pia kuachana ukweli pale ambapo watakuwa wamezingua na kuweza kufikisha ujumbe. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo kwa mtazamo wetu ameweza kuvifeli mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mboga ya Tanzania. Nategemea kama na maoni yako kwenye comment section utaweza kuyadropisha, lakini kumbuka kulike pamoja na kusubscribe itakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color zinaitwa. Kumbuka kwamba tulishajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media from January to December, from Monday to Sunday. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.